Shalom. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mema. Anawaza kuhusu kustawi kwako. Anawaza kuhusu namna anaweza akakufanikisha katika biashara, namna anaweza akakuinua katika masomo, namna anaweza akaifanya ndoa yako kuwa bora zaidi, namna anaweza akakuza huduma yako, namna anaweza akakupa furaha katika kila jambo unalolifanya. Lakini ili atekeleze mpango huo mzuri aliokuwa nao, ili ayafanye mawazo yake kuwa halisi katika maisha yako, kuna matarajio fulani anayo. Anategemea wewe utasimama katika zamu yako ili yeye atekeleze mpango wake kama anavyokusudia. Lakini wewe utajuaje zamu yako? Unajuaje mpango wa Mungu ulio mkamilifu? Unajuaje wajibu wako? Na ndiyo maana yeye akatupatia neno lake. Na ni heshima yangu kubwa sana kukushirikisha wewe neno la Mungu. Neno linasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, neno linasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Maandiko yanatuonyesha kuhusu jambo zuri sana. Siri moja ambayo nilijifunza muda kidogo kuhusu namna imani inafanya kazi. Neno linasema ya kwamba sisi nasi tuliamini hivyo twanena. Ili imani iweze kufanya kazi, moja ni lazima ipatikane imani juu ya jambo fulani, na imani tunaipata kupitia neno. Tunaposoma neno au tunaposikia neno, tunajengewa imani ndani ya mioyo yetu. Lakini baada ya kujengewa imani ndani ya mioyo yetu, ni lazima sasa tuitamke, ili kupitia maneno tunayotamka tuweze kuumba kitu fulani. Neno linasema ya kwamba katika Warumi sura ya 10 mstari wa 10, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri atakupata wokovu. Ili mtu yoyote aweze kusema sasa nimeokoka, ni lazima kwanza apokee habari za Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi ndani ya moyo, lakini kisha lazima kwa kinywa chake akiri ya kwamba ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Mimi napendaga kusema hivi ya kwamba kinywa, yani mdomo, ni mlango ambao unaunganisha kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Tunayotamka ni mambo ambayo tunayafanya yatokee katika ulimwengu wa mwili kutoka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanatuonyesha ni muhimu sana ya kwamba tukajijaza neno la Mungu, kwa sababu tunavyojijaza neno la Mungu tunajijaza na imani, na kwa sababu tumejijaza na imani, sasa tunaweza tukatamka maneno ya imani. Maneno unayotamka ni maneno ambayo yanaijenga kesho yako au yanaweza akaibomoa kesho yako. Wewe mwenyewe utaamua nini utengeneze. Unaweza ukajitamkia kuwa wewe ni wa kushindwa, au unaweza ukajitamkia kuwa wewe ni mshindi. Unaweza ukajitamkia ya kwamba huu ugonjwa utakumaliza, au ukatamka ya kwamba mimi nimepona katika jina la Yesu. Unaweza ukatamka kesho iliyo bora zaidi, au unaweza ukaifanya kesho yako iwe mbaya zaidi. Uamuzi ni wako. Lakini ili utembee katika maisha ya ushindi, ni lazima ujue siri hii ya kwamba kwanza ni lazima ujaze ndani yako, ndani ya moyo wako neno la Mungu. Soma neno la Mungu tena na tena, alafu litafakari. Kisha utakapokuwa ukiongea, utaongea maneno ya imani, kwa sababu maandiko yanatuambia kimtokacho mtu ni kile kilichojaa ndani ya moyo wake. Kwa maana unachokijaza ndani ya moyo wako ndicho unachokitoa. Kuna msemo mmoja ambao Waswahili wanakuwa nao tu, wanasema ukitaka kujua usafi wa maji yachukue uyatikise. Maji yaliyopo kwenye chupa ukiyatikisa utajua ni masafi au ni machafu. Na vivyo hivyo muda mwingine mtu inawezekana kaonekana mkimya, mpole, ngoja akutane na changamoto. Hapo ndipo utajua namna gani yule mtu ni halisi ndani ya moyo wake, maneno anayoongea, namna gani anakabiliana na changamoto kupitia maneno yake. Wengine wakikutana na ugonjwa ndio hapo wanaanza kutangaza kwamba mimi ninakufa kabisa, huu ugonjwa unanimaliza, na matokeo yake ugonjwa unazidi kuongezeka. Wengine wakikutana na changamoto za kiuchumi wanaanza kutamka kwamba mimi hizi changamoto zimenizidi, wanaanza kulaumu yule, wanalaumu mwingine. Ni kwa sababu hawajajijaza na neno la kutosha ndani yao kiasi cha kuanza kutamka lile neno. Lakini wewe mwana wa Mungu umejifunza siri hii. Kesho yako inaweza ikawa bora zaidi kuliko namna ilivyo. Inawezekana kweli jana hukujua siri hii, na matokeo yake leo umejiingiza katika matatizo mengi kutokana na yale uliyokuwa ukitamka.
Lakini sasa umejua ukweli, sio lazima ukae katika utumwa. Unaweza ukatoka katika hilo dimbwi. Inawezekana ni dimbwi la magonjwa. Anza kukiri uponyaji. Neno linasema katika Isaya 53 mstari wa 5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ina maana wewe uzima unao ndani yako, ila ili utokee ni lazima uutamke. Kwa hiyo anza kutamka kama neno linavyosema, tamka hivyo. Tamka kuwa wewe ni mzima katika jina la Yesu, na Bwana Mungu atatumia imani yako inayoonekana kupitia maneno yako kufanya kuwa halisi katika mwili wako. Inawezekana una changamoto za kiuchumi. Anza kutamka kuhusu kitu gani ambacho unataka kitokee juu ya maisha yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya hali yako ya kifedha. Alafu maneno yako ya imani yatabadilisha mazingira na kufanya mambo yawe vyema sawasawa na vile ulivyotamka. Tamka imani, ongea ushindi, tamka maneno ya kujenga juu ya maisha yako. Usijitamkie kushindwa, kwa sababu kila unachokitamka ndicho kinachokuwa. Ndio maana ni muhimu kuongea maneno ya imani. Lakini kama tulivyosema, ili tujenge msingi wa maneno ya imani, ni lazima kwanza tusome neno la Mungu. Lazima uwe unasikiliza maneno yanakujenga, maneno kama haya ambayo yanajenga imani ndani ya moyo wako, yanakufanya uelewe ya kwamba wewe ni nani. Unavyozidi kusoma neno na unazidi kujifunza neno kupitia kwa mahubiri mbalimbali, imani inajengeka ndani yako. Na kisha imani inapojengeka, utashangaa hata katikati ya changamoto bado ukiri wako, maneno unayotamka ni maneno ya ushindi. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mpango wake unahusu kukustawisha. Mpango wake unahusu kukufanikisha. Mpango wake unahusu kuhakikisha katika kila unalolifanya linakuwa jema, kwako kuwe kwema, kwako kuwe heri. Hakikisha unasimama sehemu yako, kwa sababu jinsi unavyotamka ndivyo vitakavyofanya vitokee. Sasa je, unatamka kulingana na mpango wa Mungu au unatamka kupingana na mpango wa Mungu? Jijaze na neno la Mungu na kisha anza kutamka imani, tamka ushindi. Inawezekana mambo sio mazuri, inawezekana changamoto ni nyingi, lakini usijali. Tamka ushindi, tamka kile ambacho Bwana amesema katika neno lake, kuwa wewe ni shujaa, kuwa wewe ni mzima, kuwa wewe ni mbarikiwa. Katikati ya changamoto hizo utainuka. Sema mimi nimebarikiwa. Tamka mimi ni mshindi. Tamka mambo ambayo yanakujenga. Itengeneze kesho iliyo bora zaidi. Na naamini kupitia namna unavyotamka maneno yako ya imani, Bwana atakufungulia milango zaidi ya vile ambavyo unawaza. Nakutakia uwe na siku njema. Endelea kutembea katika baraka za Bwana. Kumbuka, ongea imani, kiri ushindi, tamka maneno ya kukujenga. Mungu akubariki. Kama umebarikiwa na ujumbe huu na kwa namna yote una jambo la kuniambia, tafadhali naomba uniandikie katika comment hapa chini, na yamkini inawezekana ukawa una ushuhuda ambao somo hili au somo lingine ulilojifunza kupitia chaneli hii imekugusa. Tafadhali niandikie hapo chini, kuna linki ziko hapo chini, unaweza kanitafuta katika maeneo mbalimbali ninapatikana, na ningependa kushiriki na watu wengine ushuhuda wako. Lakini pia nikuombe, kuna linki iko chini ambayo inakuruhusu wewe kudownload makala ya maisha ya ushindi. Hiki ni kitabu ambacho kinabeba masomo ya kila siku, kila siku somo moja, na masomo haya yatakujenga, yatakuinua. Kitabu hiki ni bure, download link iko hapo chini, ingia i-download, jipatie kitabu, ni bure, alafu ninaamini kitakujenga. Kama umebarikiwa, mshirikishe na mwingine, itakuwa baraka sana kuona kanisa la Bwana likiwa imara zaidi. Mungu akubariki. Mpaka hapo tutakapoonana tena, naomba nikukumbushe, ongea ushindi, kiri ushindi, ongea imani. Barikiwe.